Muhando. Bwana asifiwe sana. Ni heshima tu. Akasema mama, lazima ndakuja. Si nzuri jamani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana. Nitapeleka mkanda.
Haleluya. Kanisa, Yesu asifiwe. Kanisa, Yesu asifiwe tena. Nilimshangaa Mungu kwamba siku ya leo sikufikiria kama ningekanyaga kwenye hii madhabahu, lakini kumbe ilikuwa ni wakati maalum na wakati uliokusudiwa na Mungu na mimi kushiriki kwenye sherehe kubwa na siku maalum. Kuona mimi Mungu amenifanya kuwa maalum. Bwana Yesu asifiwe. Nimemshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu ya kwanza iliyowahi kuninenea mema tangu nimeanza kwa albamu yangu ya kwanza. Kwa wale wasiojua, hii madhabahu ndio ilininenea mema kwa mara ya kwanza. CD yangu ya kwanza ilichukuliwa na mama ikaletwa redioni. Kwa hiyo nikiitwa hapa nakuja kwa sababu Biblia inasema hazina yangu ilipo ndipo moyo wangu utakapokuwepo. Hata kama angeniita saa 8 usiku nimelala, ningeitika niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, hakupita na mimi kwenye jaribu moja kama unavyofikiri leo, lakini alipita na mimi tangu siku ya kwanza nilipoandikiwa message kwamba tutakutukana mpaka uache kuimba. Siku ya 5 ikatokea hivyo, nilianza kutukanwa na media fulani mpaka leo, mpaka kesho kutwa, lakini hajawahi kuniacha. Nilipolia alinifuata, akanitia moyo, akanifuta machozi, akaniinua, akanishika mkono, akasema simama tena. Hajawahi kuniacha. Iko nguvu kwenye kinywa chake ambayo imenisimamisha. Kama haijawahi kufanya jambo, nguvu ya neno lake kwangu imefanya maradufu. Na ndiyo maana nikisema, nasema ile kweli mbele ya madhabahu ya Mungu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi jana, nilikuwa studio usiku, niko na albamu yangu nyingine. Naamini kwamba mtaniombea. Lakini nilipoambiwa nakuja hapa nikasema, Bwana Yesu, nilikuwa natamani kusikia kutoka kwa mama. Kama amesema niende, basi nafikiri Mungu tena kwa mara nyingine. Nilisema ndio, sikutaka kuhojiana maneno mengi na George, nilimwambia ndio. Na nilimwambia usiongeze kusema jambo lingine lolote. Ndio nitakuja na nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa na neno moja kuliambia kanisa la Mungu. Biblia inasema Joshua kama mwanadamu mwenye tabia moja na sisi alifika mahali ili aweze kumiliki ile nchi ya Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua alibeba jukumu zito, sawa sawa. Lakini alipofika katika mji ule wa Ai, alipotaka kupiga vita ilikuwa kali, vita ilikuwa ya moto, hapakutosha. Adui alisimama, wafalme wakasimama, waliotukana wakatukana, waliosema Israeli watashindwa walisema, na wengine wakasema tunawaona kama wadudu, ikawa ndio kwao. Lakini saa ilipofika, Joshua akasimama kwa ujasiri, akasema maneno haya: ewe jua simama kimya juu ya Gideoni, nawe mwezi tulia juu ya Aiyaloni.
Oh yeah, yeah, yeah.
Jua likasimama, mwezi ukatulia, mpaka Mungu alipojitwalia utukufu, mpaka Israeli walipotoa ushindi.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ikawa historia ya kwanza chini ya jua, haijawahi kuwako.
Yes. Yes, yes.
Saa imefika wa kanisa la Mungu, ufike wakati adui anyamaze kimya na utukufu wa Mungu upatikane.
Hallelujah. Yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yeah, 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 yeah. Fire. Oh.
Niliwaambia mahali fulani, kanisa tumelia, tumesononeka, tumeumizwa, tumeteseka. Pengine kama kina Mama Rwakatare wasingekuwepo, wengine tungekwishilia mbali. Lakini saa ilipofika, Mungu akasimamisha kina Joshua, akasema nyamaza kimya, adui funga kinywa kimya, maana Mungu anataka kujitwalia utukufu.
Sema, sema. Sema, sema. Sema, sema. Sema, sema, sema.
Sikiliza. Mtu mmoja akaniambia, jamani, pole sana. Nikamwambia hivi, nilimwambia Mungu katika manne aliyoniambia kwamba lazima nipite. Hili la mwisho lilikuwa gumu kuliko yale matatu. Lakini nikasema kinywa changu kisifunguke kumnena Mungu upumbavu, wala mawazo yangu yasimwazie Mungu upumbavu.
Hey, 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 hey.
Nikasema ewe akili tulia, nawe mdomo wangu kaa kimya, maana katika hili Mungu anakwenda kujitwalia utukufu.
Hey.
Kweli nilisema huyu mama Rwakatare akisema tu, akiniambia chochote, najua Mungu umefanya. Hilo ndilo lilikuwa ombi langu mama. Ashukuriwe Mungu kupitia wewe zaidi ya mara tatu sasa naweka rekodi yangu kwamba uliposema ndipo Mungu akaanza akasimama tena na mimi. Wacha nikwambie ukweli, wacha niseme kwa ujasiri, kutoka katika kinywa cha huyu mama ndipo nilipoanza safari yangu, kila mara nilipopita kwenye magumu.
Oh! Sema.
Mama, mbingu zinene mema kwa ajili yako.
Sema, sema.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeliambia kanisa tena na nazungumza tena, hata kama nilipita kwenye gumu kiasi gani, ukubwa wa jaribu hauwezi kuzidi ukubwa wa utukufu wa Mungu, ukubwa wa uweza wa Mungu.
Ya, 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 ya.
Sikiliza,
Hakuna. Hakuna.
Mungu alikuwa na sababu kunipitisha aliponipitisha.
Hey.
Alikuwa na sababu. Wacha nikutie moyo.
Sema.
Umetukanwa tu na jirani yako, unalia. Acha ujinga, usilie mbele ya adui yako. Mwambie nyamaza kimya, saa imefika.
Usilie.
Mungu anataka kujitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Usilie.
Usilie mbele ya adui yako, usimwonyeshe machozi, lakini mwambie neno moja, funga kinywa, maana Mungu anataka kujitwalia utukufu.
Usilie. Yes. Mwambie neno moja. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.